Aziza Suleiman Mohamed, ni mwanasheria. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kuhamasisha jamii zaidi katika masuala ya kisheria. Nadhani wenzangu waliomalizia wamegusa sheria 3 mpaka 4. Sote tumeguswa hapa, wanawake, watoto, wazee pamoja na vijana. Mimi nitaangalia mambo kwa ujumla ambayo yanatukabili katika jamii. Ni changamoto ambazo kila leo zipo na tunakwenda nazo kila siku. Kwanza sote tunatakiwa tujue kwamba sote tunatakiwa tulindwe na sheria. Tuna haki ya kulindwa kisheria. Tukiangalia changamoto ambazo zimo katika jamii yetu, kwanza tuangalie masuala ya udhalilishaji, ambao udhalilishaji kwa sasa imekuwa ndio nyimbo ya kila siku. Serikali inapiga kelele kila siku kuhusiana na masuala ya udhalilishaji, imewekeza nguvu nyingi sana katika kuliondoa janga hili la udhalilishaji. Lakini kama tunavyojua, tunatakiwa tukumbushwe kila siku. Sote tunajua kama kuna kuswali, lakini kila siku adhana inaadhiniwa ili tukumbuke kwamba ni muda wa kwenda kuswali. Kwa hiyo na sisi tupo katika kukumbushana masuala ya udhalilishaji. Udhalilishaji, kuna udhalilishaji wa aina nyingi. Kuna ubakaji, kuna kupigwa, kuna kutukanwa, kuna kunyanyaswa kingono. Yote haya ni masuala ya udhalilishaji. Sasa tufanye vipi yanapotokezea masuala haya ya udhalilishaji? Tutoe taarifa, tutoe ushirikiano katika jamii. Tunatakiwa tutoe taarifa kwa waheshimiwa masheha ambao wamo katika shehia zetu, lakini vile vile twende polisi kwa ajili ya kupeleka hii taarifa. Tatizo kubwa linalojitokeza hapa, mtu anapoanza kutokea na lile tatizo anaweza kutoa taarifa vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda mbele anakuwa anarudi nyuma kutoa ile ushirikiano baina yake yeye na polisi au mpelelezi wa ile kesi. Mtu anaweza akatoa taarifa vizuri tu, lakini baadaye vikao vya kifamilia vikafanyika nyumbani, pengine aliyebaka au aliyepiga ni mmoja miongoni mwa familia ile ile ya yule mtoto ambaye ameathirika, au kama ni mwanamke au ni mwanamume. Wanapitisha suluhu za nyumbani kwamba bora hii kesi tuimalize kifamilia. Ikiwa ni msichana kabisha mimba aolewe, ikiwa ni mtoto kabakwa basi asamehewe, mzazi alipwe tu kiasi fulani, kesi imalize. Mwisho wa siku mtoto yule kanyanyasika, kanyimwa haki zake na kashaathirika kisaikolojia. Sasa tujitahidi kutoa ushirikiano kwa polisi ili kesi ile iende mahakamani na tuweze kupata haki zetu. Kuna kesi nyingi, najua yapo malalamiko mengi ambayo watu wanasema kwamba kesi inakaa muda mrefu haimalizi, lakini kuna kesi nyingi tu ambazo zimetolewa hukumu tayari, kwa sababu kuna kesi zinatofautiana. Kesi nyingine lazima mpaka zipate ushahidi wa kutosha uweze kuridhisha kuonesha kwamba lile kosa limefanyika. Ushahidi au tunaupotosha ushahidi, mwisho wa siku mtoto yule anadhalilika, kesi inaishia chini kwa chini. Kwa hiyo tujitahidi, yani tupo hapa kuelimishana jamani, inapotokeza matatizo haya basi wa kwanza tumuone sheha ambaye yupo katika karibu yetu, lakini pia tusisite kwenda polisi na kufuatilia kesi hiyo kwenda mahakamani mpaka kupata haki yetu. Lakini mgogoro mwingine unaotokezea katika jamii zetu ambao ni wa kawaida kila siku humo ni migogoro ya kindoa. Mfano kutokuelewana wanandoa, lakini vile vile ni unyanyasaji baina ya wale wanandoa, lakini jengine ni talaka pamoja na matunzo ya watoto. Migogoro ya kindoa hii inapotokezea, tunashauriwa zaidi tuitatue kifamilia kwanza. Yaani familia ambao waliwaozesha wale watoto wanatakiwa wakutane, wakae kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta suluhu ya ile ndoa. Ikishindikana sasa, basi tuone hizi taasisi husika ambazo zipo kwa ajili ya kusuluhisha haya matatizo ya kindoa. Kwa mfano kwa kadhi, lakini pia tunaweza kumshirikisha sheha wa shehia husika kwa sababu yeye ndiye anayejua wale wanandoa wapo katika shehia ile. Lakini pia tuende polisi kwa sababu pengine mke kanyanyaswa, kapigwa, katukanwa, kavuliwa nguo mbele za watu. Kuna watu wanapigwa mpaka wanatolewa nje uchi. Lakini mtu anabakia basi mimi atanilipia Mungu. Ndio, Mungu atakulipia. Huko tunakokwenda kila mtu atahukumiwa, lakini na hapa duniani pia watakiwa utetee haki yako, kwa sababu usipoidai haki yako hapa duniani, kesho ahera haki itakudai wewe. Kwa hiyo tujitahidini jamani kudai haki zetu. Lakini jengine, migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi nayo pia saa hizi ni kesi nyingi sana ambazo zimo katika jamii yetu. Kuna watu wanauziana mashamba, watu wanaudhiana viwanja.
Kiholela holela. Mwisho wa siku mtu anakosa haki yake, unakuta kiwanja kimoja kauziwa watu wawili watatu. Ni kesi ambazo nyingi zimo katika jamii. Kiwanja hicho kimoja kauziwa watu watatu, mtu kashakula pesa za watu watatu kwenye kiwanja kimoja. Na hii inatokezea kwa sababu hatuuziani kihalali au kisheria. Sehemu ambayo inauza kiwanja anatakiwa mshirikishe sheha wa shehia. Kuna asilimia fulani inakwenda kwa sheha, sijui ile inaingia serikalini, mtu anakimbia, lakini mwisho wa siku unakuja kulipa zaidi ya hiyo. Tunatakiwa tumshirikishe sheha wa eneo husika, tuoneshane mipaka ya ile eneo, mashahidi wawepo, lakini mwisho wa siku pia tuandikiane hati za kisheria. Kuna hati za nyaraka zile za mauziano, kuna mikataba. Kwa hiyo tusiuziane kama ambavyo tulikuwa tushazoea zamani. Tuandikishiane kwa karatasi za mchele tunazoandikiana hizi kwenye karatasi, mwisho wa siku karatasi imepotea, hujui ulipoiweka, ushahidi huna, sheha hamkumshirikisha, mwisho wa siku mtu anakosa haki yake. Lakini swala jingine pia ambalo tunataka